Nairobi.
Wizara ya Elimu imewataka wafanyikazi katika mashirika ya serikali yaliyounganishwa kwenye sekta ya elimu kutokuwa na wasiwasi wowote wa kupoteza ajira zao. Wakati huo huo, Waziri wa Elimu Julius Ogamba ameelezea kuwa mipango imewekwa kwa ajili ya kufanikisha mitihani ya kitaifa ya KCSE ya katikati ya mwaka kwa ajili ya watahiniwa ambao wamekosa kufanya mitihani hiyo kwa sababu moja au nyingine. Ann Musungu anaarifu zaidi.
Baada ya wasiwasi mkubwa kuibuka kutoka kwa wadau kuhusu mtihani wa katikati wa mwaka wa Julai ulioanzishwa kwa wanafunzi waliokosa mtihani ya awali, wizara imefafanua kuwa mazungumzo yanaendelea ili kuwajumuisha watahiniwa wanaorudia mtihani.
It was meant not necessarily for students who are ongoing, but for students who have already gone through the syllabus and they might need a little bit of studying here and there for them to be able to do that is the primary target. But in the situations where they might want to repeat or they might want to go back to Form 3, there are discussions going on right now, and I've asked the NEC team to have a desk so that they can be able to answer questions and guide the public who have these various questions to ensure that the process is understood and the registration is smooth.
Kwingineko ni afueni kwa wafanyikazi wa mashirika ya umma katika sekta ya elimu yaliyounganishwa wiki iliyopita, kwani wizara imehakikisha kuwa hakuna ajira itakayopotea kutokana na mchakato wa kuunganisha mashirika hayo.
Not going to be any loss of jobs or any loss of functions. The functions are only being rationalized and aligned. And so that if we find that this particular institution is better handled in the ministry, then we'd move it to the ministry and the staff will be deployed elsewhere.
Wizara imehakikisha kuwa shule zitapokea awamu ya pili ya mgao wa fedha za uendeshaji, jumla ya shilingi bilioni 14 baada ya kugawa bilioni 14 nyingine wiki iliyopita. Fedha hizi zinalenga kusaidia taasisi za elimu na kuhakikisha shughuli zinaendelea bila tatizo.
This term, as I had indicated, was supposed to be 48 billion. Last week, we were able to disburse 19 billion of that 48 billion. This week, we are disbursing a further 14 billion, and we are hoping that by next week we would have completed that exercise. So the disbursement is ongoing under installments because of the financial challenges that the government is facing, but we are ensuring that we are releasing funds to the schools to ensure that they are able to continue. So this week, as we speak, 14 billion is being processed and should be in the schools before the end of this week.
Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Tukiendelea na taarifa zaidi, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis